People, what's up? Unaambiwa mi binafsi siku ya Jumatano huwa naipenda kwa sababu inakuwa siku fulani hivi imepoa, siku ya utulivu, siku ambayo ukikaa vitu vinafanyika tu, kwa sababu Jumatatu ni siku ya kuplan, Jumanne kuweza kuviweka safi, Jumatano vitu vinakuwa vinatendeka. Na kama kawaida yetu sisi PMTV2 tunahakikisha ya kwamba tunakutendea vile vitu ambavyo ungetamani viweze kufanyika. It's a girl here is Chilk, nipo hapa nimesimama mbele yako, lengo tu ni kukupa zile habari zote ambazo hujapewa. Je, unafahamu mwanamuziki ambaye anaweza kusema kipindi hicho TBT ambao waliupeleka mziki kimataifa zaidi na watu walikuwa very inspired kutoka kwake, na tunaweza kuwaona hata wasanii wengine ambao sasa hivi wamekuwa wengi wao inasemekana wametokea kwenye mikono yake. Na msanii huyu ameweza kuimba nyimbo nyingi ambazo mpaka leo zinaishi. Oyoyo oyoyo oyo wewe oyoyo yeah yeah nikisi mwa. Nadhani hizo nyimbo tunazifahamu, au sio? Okay, alright. Ninaweza kusema hii kwangu kidogo imeniumiza na imenisikitisha kwa sababu ni mtu ambaye mi binafsi nilikuwa namappreciate kama Zuchilk na nilikuwa namkubali sana ngoma ambazo alizokuwa anazifanya. Na watu wengi tulikuwa tunajiuliza hivi kwa nini sasa hivi Bob Junior, msanii mwenyewe ni Bob Junior guys, amekuwa sana kimya, hatuoni zile push za mziki kama tunavyoona sasa hivi kina H Baba ameweza kurudi kwenye game, wanapambana nayo, bado hajasita kina Barnaba, lakini Bob Junior alikuwa kimya sana kipindi kirefu, japo tunamuona tu baadhi ya kama mnavyoona kwenye screen hapa yuko studio, lakini hatujasikia ngoma yote mpaka sasa hivi. Watu walikuwa wanajiuliza alikuwa na changamoto gani pengine anayopitia, lakini the bad news ni kwamba tumekuja kufahamu Bob Junior bwana anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Kuna kipindi tuliweza kuona Gigy Money alizungumzia ile akiwa very emotional, lakini kama Watanzania hatujapata ile confirmation yenyewe kwamba ni kweli au vipi, inasemekana au vipi, japo tunajua tena dada yetu Gigi mtu wa mambo mengi. Lakini uzuri ni kwamba za chini chini mpaka sasa hivi tunaweza kuona kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kuzungumzia kuhusiana na Bob Junior kwamba hali yake sio nzuri. Na kitu gani ambacho kinachomsumbua Bob Junior? Inasemekana anaumwa, alikuwa na uvimbe kwenye jicho, akatengeneza usaha, kwa hiyo ikahitaji aweze kufanyiwa upasuaji, sijui tunaelewana. Kwa baada ya kusikia hivyo, yeye anavyosema aliweza kupata pressure ya moyo kwamba itakuwaje sasa mimi ndo nitakuwa kipofu maisha yangu, unajua ile kibinadamu watu wanavyosema. Ehe, yale inavyosemekana kwamba alikuwa na pressure sana mpaka ikampelekea sasa anaumwa uvimbe wa jicho, kujitengeneza kwa usaha. Sasa hivi sasa anaumwa na ugonjwa wa moyo baada ya kupata pressure kubwa kuhusiana na hilo ambalo alikuwa ameambiwa, baada ya kuweza kuhangaika muda mrefu yeye anavyosema katika hospitali tofauti tofauti ili aweze kujua tatizo ni nini. Hivyo hali yake sio nzuri sana, na tumeweza kuona yeye anavyosema kwamba hakupenda sana kuweza kuweka kwenye mitandao ya kijamii kujionyesha kuomba msaada, kama tunavyoona wasanii wengine wanapopata na matatizo ya ugonjwa fulani wanaomba msaada. Yeye hakutaka kupost kuweza kuonyesha hilo kupitia Instagram yake au mitandao yake ambayo inaofahamika. Hakutaka kuonyesha kabisa kwa sababu yeye anavyosema hajalelewa hivyo, unajua ile ngumu, alikuwa anakaza kama mtoto wa kiume. Lakini mtu yote ambaye ameguswa au anahitaji kumsaidia basi yuko tayari kwenye hilo kuweza kusaidiwa. Lakini amesema pia kama itawapendeza Watanzania, wasanii na serikali kiujumla, au mtu yote ambaye utakaoguswa na hili swala la yeye kuumwa, basi anaomba msaada, kwa sababu tumeweza kuona kuna baadhi ya viongozi wakilifikisha hili katika mambo ya katika swala lazima la uongozi wa sanaa ili kuweza kuwaweka wasanii pamoja, kuweza kuangalia hii changamoto yake wanaitatuaje. Maana inabidi sasa hivi Bob Junior aweze kusafiri kwenda India ili aweze kufanyiwa matibabu yake haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hii taarifa bwana, binafsi mimi mwenyewe ilikuwa imeniumiza sana kusikia, na natumaini hata wewe pia Mtanzania imekugusa kwa upande wako, kwa sababu Junior he's a very good boy, anafanya good music, we are inspired, and ni mtu ambaye like binafsi ni mtu ambaye nilikuwa yani naona like alikuwa anafanya nyimbo ambazo kama like nimekwambia hapo awali zilikuwa zinaishi. Kwa hiyo it's very sad leo kusikia mtu kama huyu ambaye tunamtegemea ili aweze kutangaza muziki kimataifa, now he's sick and kama alivyosema hali yake sio nzuri sana. Nasisitiza hilo. Hili nalisisitiza kwa sababu unajua Tanzania sisi kaida yetu ni kuweza kuchukulia baadhi ya maugonjwa poa poa. Ehe. Kwa hiyo likishakuwa tatizo kubwa ndo mtu unaanza kushtuka. Pengine labda wanazosema kupitia comments, labda pengine kuna ule msemo unasema mficha uchi hazai. Kwa mimi kwa upande wangu namshauri msanii yoyote umepatwa na tatizo, ni heri uliweke katika public mapema ili tuone Watanzania au wasanii wenzio Au watu ambao unaodili nao, saiko yako ione inakusaidia vipi, kuliko unapokaa kimya watu tunashindwa kujua mpaka inapofikia stage mbaya ndio ile oh, ilikuwaje papa. Unajua tena ya Mungu mengi, hakuna anayejua kesho yake, au sio? Kwa hiyo it's very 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 sad, na sisi kama PMTV2 tunamwambia pole sana, Mungu amtie nguvu kipindi hiki, na tunamwombea kwa Mungu aende akapone ili aweze kurudi kwenye muziki wake safi sana, au sio? Na natumaini hata Mtanzania una neno moja la kuweza kumwambia msanii Bob Junior kutokana na hii hali ambayo anasumbuliwa nayo sasa hivi, au sio? Basi nenda ka drop comment yako hapo chini, lakini hakikisha una like na pamoja na kushare kwa watu unaowapenda, au sio? Together tunasema bye bye.